Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimesema kuwa hakitasahau mchango mkubwa wa Rais Dr. John Magufuli katika sekta ya elimu kutokana na miradi mbalimbali aliyokuwa akianza ikiwa moja ya njia ya kuboresha sekta hiyo. Akizungumza na Azam News wakati mahojiano maalum na mwandishi wetu Upendo Michael, makamu mkuu wa chuo kikuu cha UDSM Profesa William Anangisye amesema chuo hicho ni miongoni mwa wanufaika wa miradi ya elimu iliyoanzishwa na Rais Dr. John Magufuli, ikiwa ni pamoja na hostel za kisasa zinazojulikana kwa jina la Magufuli na maktaba ya kisasa kwa ajili ya wanafunzi hao kujisomea.
Ya, kuna namna nyingi za kumwongelea Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa ni ile kutujengea Watanzania imani kwamba sisi ni matajiri. Sisi ni matajiri na jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri hiyo fursa ambayo tunayo badala ya kuendelea kuwategemea majirani au nchi za nje. Kwangu hilo ni kubwa sana, kwa sababu kwa miaka mingi tuliaminishwa kwamba sisi ni maskini, lakini kupitia yeye nafikiri sasa hivi Watanzania wengi tumefikia mahali pa kujitambua kwamba nchi yetu ni tajiri. Lakini jambo lingine pia ni ile kwa sisi wafanyakazi kutujengea ile nidhamu ya kazi Watanzania, hasa wafanyakazi maofisini na kwenye idara mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu siku hizi au tangu wakati ameingia madarakani kumekuwa na watu kujali kazi, kuwahi kazini na kuondoka kwenda majumbani kwa muda ule ambao umepangwa na serikali. Kwa hiyo swala nidhamu kazini ni miongoni mwa mambo ambayo nitaweza mimi kama Mtanzania mwingine yote kuweza kumkumbuka Mheshimiwa Rais. Lakini yako mambo mengine ambayo amekuwa akiyasimamia, kwa mfano mambo ambayo kama kwa mfano masuala ya ujenzi kwa ujumla, barabara na miradi mikubwa ambayo sasa hivi inaendelea. Tuna mradi wa umeme huko Rufiji. Ni mambo ambayo kwa kweli hakuna Mtanzania mwenye akili timamu anaweza kusahau. Ni mambo ambayo hatutasahau, nafikiri yataendelea kusema na kusikika masikioni mwetu kama Watanzania.
Rais Dkt. Magufuli alikuwa ni miongoni mwa rais ambaye alikuwa anazungumzia sana na kujali swala la elimu. Katika swala la elimu hususan Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni kwa namna gani ambavyo mtaendelea kuenzi mchango ambao aliutoa katika chuo hiki cha Dar es Salaam?
Ya kwanza ikumbuke kwamba yeye ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Digrii yake ya kwanza alisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, digrii yake ya pili alisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na digrii ya tatu alisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa tuna mambo mengi ambayo ameyafanya kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kubwa ambalo nafikiri kila mtu anakumbuka ni ujenzi wa hosteli ambazo kwa sasa hivi zinaitwa Magufuli. Tulikuwa na tatizo kubwa la wanafunzi, tulikuwa na mahali pa kuweza kuaccommodate wanafunzi wote. Lakini baada ya kuelezwa hilo aliweza kuchukua hatua na ametuachia sasa kama legacy. Tuna hostel inayoitwa hostel ya Magufuli ambayo inachukua karibu wanafunzi 4,000. Kwa ni jambo miongoni mwa mambo mengi ambayo amefanya kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri vijana wetu, wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tutamkumbuka sana katika hilo. Lakini kuna lingine ambalo pia chuo tunamkumbuka ni wakati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeamua kuanzisha digrii ya udaktari. Alikuwa mstari wa mbele sana kutusaidia ule mchakato ukamilike. Haipo hapa, iko Mbeya, lakini yeye alichangia kwa sehemu kubwa sana. Kwa tuna college yetu ya afya ambayo iko Mbeya, na wanafunzi wetu wa kwanza wamegraduate mwaka jana, zaidi ya wanafunzi 240 na. Kwa hiyo mchango wake huwa hatuwezi kusahau. Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amefanya yani ni kitu kikubwa sana ambacho kwa kweli sisi wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunamkumbuka kwayo. Lakini yapo mengine pia, kumbuka yeye ndo alizindua maktaba yetu kubwa ambayo katika jangwa la Sahara kuna maktaba nyingine kubwa kama hiyo. Lakini yako mambo mengine pengine ambayo ni pamoja na uongezeko wa pesa za wanafunzi kusoma, yani ada kupitia bodi ya mikopo.
Hiyo pia imechangia kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi wanaodahiliwa hasa kwa upande wa digrii ya shahada ya awali.
Na katika enzi za uhai wake, labda uliwahi kupata nafasi ya kuzungumza naye kabla ya umauti kumfika, mkaidiana mambo fulani hususan kwenye mwendelezo na kufanya elimu kuwa bora zaidi?
Na umesema kweli, nakumbuka mara tulivyokutana, sio mara mwisho, lakini mara ya kwanza pengine kukutana naye, alichonihimiza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha yale tunayoyafundisha kwa lengo la kutoa wanafunzi ambao ni bora, wanaweza kashindana katika soko la ajira.
Ni kwa namna gani ambavyo unahakikisha unaenda kujipanga na kulifanya sawa sawia ukizingatia wakati huu ambao yeye hayupo?
Ya sisi tutaendelea kulitilia mkazo kuhakikisha kwamba kile tunachokifundisha ni bora, kile tunachokifundisha kinawajengea wanafunzi wetu kujiamini, kile tunachokifundisha kina tusaidia sisi kuzalisha wanafunzi ambao ni bora, ambao watahitajika na hawatahangaika wamalizapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.